Ndoa iheshimiwe. Ili ndoa iheshimiwe. Kuandaana ni kuzuri sana. Na mwanamke yeyote anapenda apate mwanaume anayejua kumpa vizuri chakula. Naposema chakula inamaanisha mambo mengi. Wakubwa hapo wanajua. Mpikie chakula. Kama kwa siku anakula mara tatu, wewe mpikie tu. Napozungumza mazingira yawe safi, ni pamoja na wewe mwenyewe uwe safi. Kama kuna miti imeotaota ina majani majani, inaitakiwa kuikata. Mazingira yawe safi. Lakini pia ili ibada iendelee vizuri na ili mazingira yawe safi, vitambaa vifuliwe vya pale madhabahuni vikae vizuri. Vile vitambaa vya kwenye madhabahu ya kitanda vikae vizuri. Lazima kitanda kitandikwe vizuri, kiwe kinavutia, kiwe na mvuto, ile madhabahu iwe na mvuto, ili mnapoanza ibada mnaalika uwepo wa Bwana. Sifa zinaendelea pale, uwepo wa Bwana unashuka, na uwepo wa Bwana ukishuka, nakwambia ibada inakuwa vizuri sana. Na wewe ambaye uko mahali hapa, ninapozungumza na Karume na Faraja ni pamoja na wewe. Weka vizuri madhabahu ikae vizuri. Amina. Weka vizuri madhabahu. Lakini pia Mungu anakaa kwenye sifa. Amen. Mungu anakaa kwenye nini? Kwa jimbo alipofungua ibada hapa, akakaribisha kwaya ili wasifu, ili uwepo wa Bwana fanye nini? Ushuke. Hata kwenye ibada ile sifa ni za muhimu sana. Kuandaana ni kuzuri sana. Kujiandaa kwa ajili ya ibada ni vizuri sana. Kama mchana kulikuwa na makorokoro yamepita pita hapo, kaeni, safisheni yale ya mchana, yaondoeni, alikeni uwepo wa Bwana, ingieni kwenye ibada.
Na jina lako kwake Mungu mtakatifu
Na nawaambia mtauona utukufu wa Bwana ukishuka. Lakini pia ili ndoa iheshimiwe, ili ndoa iheshimiwe, Karume, utahitaji kumpamba huyu binti huyu, kumpa mahitaji yake anayostahili kumpa.
kutukuzwa, na kila mmoja wetu aliye
Chakula kiwemo ndani. Fanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba anapata chakula kizuri, yeye pamoja na wewe na wale ambao Mungu atawapa. Wale chakula wasidoee kwa majirani. Na mwanamke yeyote anapenda apate mwanaume anayejua kumpa vizuri chakula. Naposema chakula inamaanisha mambo mengi. Namaanisha mambo mengi, maana mchele uwemo. Sasa wengine wanafikiri mambo mengine. Nimesema mchele. Mchele uwemo nyumbani. Unga uwemo ndani. Hela ya matumizi uwemo ndani. Sasa ili hivyo vyote viweko ndani, unahitaji kufanya kazi kwa bidii. Unahitaji kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia pamoja na hayo, wanawake, Karume, nazungumza nawe Karume, wanawake wanapenda sana kujisikia Yaani anamilikiwa vizuri na mtu anayemwamini. Na kwa njia hiyo usije ukajiona mnyonge kwa Faraja. Ukijiona mnyonge utamwathiri kisaikolojia. Hata kama jambo linaonekana ni gumu, mwambie linawezekana hili. Linawezekana, Mungu yupo. Mfungulie na Biblia. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu na yote yanawezekana kwake aminie. Tumwamini Mungu. Mungu atatutendea. Mungu atatufanikisha. Asione udhaifu kutoka kwako, maana wewe ni kichwa cha nyumba. Amina. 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 Mwanamke anatamani asikie sweet talk. Sasa Kinyakyusa chake sijui sweet talk, maneno matamu kutoka kwako. Faraja ana kiu nayo, maneno ya kumtia moyo, maneno ya kutomvunja moyo anayahitaji kutoka kwako. Anahitaji kutoka kwako. Hata kama ameumizwa, amekwazwa na rafiki yake na ndugu na jamaa, akija ndani akikwambia kichwa cha nyumba, anahitaji apate pumziko la moyo. Anasema wow, sikukosea, sikukosea. Kweli anakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo unamjali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Faraja, inuka kidogo tu kichwa. Utakapofika kwa Karume, pamoja na yeye kujibidisha kwenye kazi za mikono, na wewe ni wajibu wako kufanya kazi kwa bidii. Usiwe goalkeeper. Ukatae kabisa kuwa goalkeeper. Na wewe fanya kazi kwa bidii. Kama ni kuuza maandazi, uza. Kwa wangu wa jimbo huwa ana kauli moja anasema, mwambie jirani yako umeingiza shilingi ngapi? Umeingiza shilingi ngapi wiki hii? Na wewe ukawe na kazi ya kuingiza kipato kwenye ndoa yako. Ili Karume akileta 10,000 na ukaleta 8,000, hau 10,000 tena inakuwa 18,000. Na maisha yanaendelea. Lakini pia Faraja, kwenye ndoa hakuna mwanaume anayependa kuishi na mwanamke mbabe. Hakuna. Hiyo never. Hakuna mwanaume anayependa kuishi na mwanamke mbabe. Kila mwanaume anahitaji apate mwanamke mnyenyekevu, anayejua kusema samahani hani, samahani, samahani dadi, samahani, unisamehe. Nakwambia hayo maneno kama yakiweko ndani kule, tutamwona Karume kitambi kinaota, ngozi na nawiri, inakuwa laini, anabadilika kwa sababu tu ya namna unavyomkea. Lakini pia Faraja, Karume atahitaji chakula kutoka kwako. Mpikie chakula. Mpikie chakula tena kwa wakati. Na anaposema chakula, wakubwa hapo wanajua. Mpikie chakula. Mpikie chakula. Kama kwa siku anakula mara tatu, wewe mpikie tu. Kama anakula mara nne, wewe mpikie tu. Kwa sababu kule kupika chakula na kula chakula haimaanishi kwamba ni kazi ya kubeba magunia ya debe 10 10. Hapana. Mpikie chakula cha kutosha ili anapokwenda kazini au kwenye shughuli zingine Unakuwa umemtoa stress. Hata akikutana na wale wanaotega mitego, wengine wanakaa vibaya, wanakaa hivi, wala hawezi kushtuka. Anaweza kaona ni kitu cha kawaida tu. Kwa nini? Umemtoa stress. Sasa usipomtoa stress, akienda huko nje akakutana na wale ambao ni waizi, sijasema, na wale wengine wale, anaweza kaanza kuhubiri haleluya haleluya huko barabarani, alafu anaanza kutembea hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya vituko na maajabu aliyokutana nayo huko. Mpe chakula. Kuna mtu mmoja, mpendwa mmoja, kila wakati maombi ya asubuhi akawa anasema, watumishi wa Bwana, tuombee ndoa za watumishi, tuombee ndoa za watumishi. Akaanza kujiuliza, we, mwezi mzima tumeombea ndoa za watumishi, alafu bado nasema tu kwamba tuombee ndoa za watumishi, maana yake nini? Kumbe